Usiku wa tuzo za TFF za mwaka 2023 mwaka 2024 jijini Dar es Salaam, katika hafla ambayo inaendelea usiku huu katika ukumbi wa Superdome Masaki. Kulikuwa kuna tetesi nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii. Ni kwa namna gani tuzo hizo zitaboreshwa, ni kwa namna gani tuzo hizo zitaweza kusimama. Lakini TFF liliweza kusema kwamba watu waweze kutulia na wazidi kuendelea kukaa mkao wa kula ili tuzo hizo zikikamilika zitaweza kutolewa. Sasa na kweli tuzo hizo bana ziliweza kutolewa na hatimaye tuliweza kuona zimesimama safisafi katika baadhi ya vipengele ambavyo vilikuwepo na katika vipengele pia ambavyo vimeongezwa, si ndio? Moja kwa moja niweze kwenda kukupitisha katika vipengele baadhi ambavyo vimeweza kuonekana usiku wa leo. Moja ya kipengele ambacho tumeweza kukitazama ni kipengele cha mfungaji bora kutoka CRDB Bank Federation Cup msimu wa mwaka 2023 2024, na hapa tumeweza kumtazama kijana mdogo kabisa Clement Mzize kutoka klabu ya Young Africans ameweza kuchukua tuzo hii hapo, si ndio? Tuzo nyingine pia ni mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023 2024, Stephane Aziz Ki kutoka Young Africans ameweza kuchukua tuzo hii hapo hivi, inaweza kabisa kuweza kumshawishi mama yake mzazi kutoka kule Ouagadougou ambaye pia ni wakala wake. Kwa namna moja ama namna nyingine pia inaweza ikawa imechagiza kwa mshikaji huyu hapo kuweza kuchukua tuzo hii hapo hivi ya mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Tuzo nyingine pia ambayo tunaweza tukaitazama hapa ni tuzo ya kocha bora wa ligi kuu ya NBC. Hapa namzungumzia kocha kutoka Young Africans, kocha Miguel Angel Gamondi. Kipekee kabisa ameweza kuchukua tuzo hii hapo. Lakini pia tuzo nyingine ni kutoka kwa Aisha, mfungaji bora wa ligi kuu ya wanawake. Mfungaji huyu hapo hivi ambaye anatoka klabu ya Simba, huyu ni Aisha Mnunka. Kwa kipekee pia ameweza kuiwakilisha Simba katika ligi ya wanawake. Tuzo nyingine ni tuzo ya timu yenye nidhamu ya ligi kuu ya NBC msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2023 2024, na tuzo hiyo imeweza kudondoka kwa klabu ya Mtibwa Sugar. Umeona, imeweza kuchukua tuzo hiyo ya nidhamu bora. Tuzo nyingine ni Juma Mgunda ameweza kuchukua tuzo ya kocha bora wa ligi ya wanawake akiwa kama kocha. Mgunda Mnene ameweza kuchukua tuzo hiyo. Tuzo nyingine pia imedondoka kwa Stephane Aziz Ki, ameweza kuchukua tuzo ya kiungo bora wa ligi ya NBC, anatoka Young Africans, Stephane Aziz Ki. Tukiachana na Aziz Ki tunakutana na mwamba huyu ni Kipre Junior Emmanuel, ameweza kuchukua tuzo ya goli bora akiwa na klabu yake ya Azam, ameweza kusimama hapo. Lakini tuzo nyingine pia ni tuzo ya beki bora wa ligi kuu ya NBC, na tuzo hiyo imeweza kuchukuliwa na Koplo Ibrahimu Hamadi Bacca, beki kitasa kabisa kutoka Young Africans, ameweza kuchukua tuzo hiyo, na hapa bwana ameweza kuwapiku wenzake kutoka Simba Mohamed Hussein pamoja na mwenzake ambaye anacheza ubavu wa pembeni yake, namzungumzia Atora Yao kutoka Young Africans. Lakini pia tuzo nyingine pia ambayo imeweza kutolewa, tuzo ya mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa wanaume, huyu ni Popa Ali Samatta, Mbwana Samatta ameweza kuchukua tuzo hii hapo hivi, na kwa niaba ya pekee kabisa nadhani hakuna Mtanzania ambaye amfahamu ama kumuelewa uwezo wa Mbwana Samatta. Tukiachana na Samatta pia tunakutana na tuzo nyingine pia ambayo pia inamkutanisha Aisha Masaka, mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa wanawake. Tuzo hiyo ameweza kuichukua. Ikumbuke pia dada huyu hapa kabla hajaenda kimataifa alitoka katika klabu ya Alliance ya Mwanza akadondoka pale Young Africans, hapa nazungumzia Yanga Princess, lakini pia akaenda Sweden kule, lakini pia sasa hivi yuko pale London, ameweza kusajiliwa kwenye moja ya timu za wanawake ambazo zinashiriki ligi kuu ya pale nchini Uingereza, na hapa naizungumzia Brighton. Lakini tukiachana na tuzo hii hapo, pia tunakutana na mwamba kutoka kule visiwani Zanzibar kwenye marashi ya karafuu, hapa namzungumzia Feisal Salum Fei Toto Abdalla, ameweza kuchukua Kuwa tuzo ya mchezaji bora katika mashindano ya CRDB Bank Federation Cup. Faisal amewapita wachezaji wengine waliokuwa wakiwania tuzo hizo ambao ni Stephane Aziz Ki kutoka Yanga, Kipre Junior kutoka Azam, Clement Mzize pamoja na Ibrahim Bacca ambao wote wanacheza Yanga. Kwa hiyo unamuona Fei Toto katika tuzo hizi bana, na yeye ameweza kutokelezea akiwa na klabu yake ya Azam. Aisha Mnanka, mchezaji bora wa ligi ya wanawake, ameweza kuchukua tuzo ya pili katika tuzo hizi ambazo zinatolewa na TFF msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024, mchezaji bora wa ligi kuu ya wanawake Aisha Mnanka. Lakini pia tumeshatazama ameweza kuchukua kama mfungaji bora katika ligi hii hapo hivi ya wanawake. Tunakutana pia na mwamba kutoka Ouagadougou, Stephane Aziz Ki akiwa kama mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC katika msimu wa mwaka 2023 2024. Cha pekee kabisa unaweza ukasema kwamba huyu ni MVP wa ligi ya Tanzania msimu wa mwaka 2023 2024. Mbali na hivyo pia tunakutana na tuzo ya golikipa bora wa ligi kuu ya NBC. Panamzungumzia Rai Mtampi, kipa bora wa ligi kuu, ambapo ameweza kumpiku Djigui Diarra kutoka Young Africans na kuweza kuisimamisha Wanamangushi kutoka pale jijini Tanga. Na Wanamangushi kumbukwe pia msimu huu ambao unaanza, msimu wa mwaka 2024 mwaka 2025, Wanamangushi wataweza kushiriki katika anga za kimataifa kupitia kombe la shirikisho ambalo linasimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, CAF. Lakini tukichana tuzo hiyo tunakutana pia na Djigui Diarra, golikipa bora wa CRDB Bank Federation Cup msimu wa mwaka 2023 2024. Bwana mkubwa huyu hapa kutoka Mali ameweza kuchukua tuzo hii hapo hivi. Lakini tunakutana na bwana mdogo Shomari Rahim, mchezaji bora chipukizi kabisa wa ligi kuu ya NBC kutoka KMC pale Kinondoni, ameweza kuchukua tuzo hiyo na amesimama hapo kabisa kipekee. Safi safi, kwa namna moja ama namna nyingine anaweza kuinspire vijana, kuwapa motivation waendelee kupambana ili mwisho wa siku waweze kuishi katika ndoto zao. Esther Maseke, mchezaji bora chipukizi ligi kuu ya wanawake, ameweza kusimama hapo, ameweza kuchukua tuzo hii hapo akiwa kama mchezaji chipukizi, si ndio eh? Lakini mbali na hivyo pia Ahmed Arajiga ameweza kuchukua tuzo ya mwamuzi bora wa ligi kuu ya NBC msimu mwaka 2023 2024 akiwa kama mwamuzi wa kiume. Lakini kwa mwamuzi wa kike tunakutana na Amina Kyando, mwamuzi bora wa ligi ya wanawake, ameweza kuchukua msimu wa mwaka 2023 2024 katika tuzo ambazo zinatolewa na TFF. Bunda Queen, timu yenye nidhamu ligi ya wanawake kutoka kule mkoani Mara, timu hii hapa hivi ya wadada bwana imeweza kuchukua tuzo hiyo ya nidhamu bora, au sio eh? Hizi ni moja ya tuzo ambazo zimetolewa na TFF na ni moja pia ya tuzo ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu kabisa katika vipengele ambavyo viko hapo hivi, si ndio? Lakini mbali na hivyo pia kuna vipengele kadhaa ambavyo vinaendelea ama vipengele ambavyo vimeweza kutolewa hapo. Leodiga Chiletenga yeye ameweza kuchukua tuzo ya heshima, lakini pia kuna Said Elmal ameweza kuchukua tuzo ya rais wa TFF, lakini pia kuna tuzo nyingine ameweza kuchukua Juma Bomba, tuzo ya heshima katika soka la wanawake, lakini pia tuzo nyingine imeenda kwa Caron Rufo, kipa bora wa ligi ya wanawake, ameweza kuchukua. Tuzo nyingine pia imeenda kwa Hamisi Kitila, kamishna bora wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Lakini tuzo nyingine pia ameweza kuchukua Zawadi Yusufu, tuzo ya mwamuzi msaidizi bora wa ligi kuu ya wanawake. Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi bora wa ligi kuu ya NBC mwaka 2023 mwaka 2024. Seti ya waamuzi, seti bora ya waamuzi ya ligi kuu ya NBC, na moja ya seti hizo imetoka katika mchezo wa Yanga pamoja na Azam. Hizo ni moja tu ya vipengele ambavyo vimeweza kufanikiwa kuweza kuchukuliwa usiku wa leo, usiku wa tuzo ambazo zimetolewa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF. Ni upi mtazamo Wako kuhusiana na tuzo hizi hapo, niambie hapo chini kwenye comment. Ni upi mtazamo wako bana? Ni kitu gani cha pekee umekiona katika tuzo hizi? Niambie hapo chini. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Media. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka.